Kwa jina naitwa Lucian Ngeze, natokea Chuo Kikuu cha Dodoma, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dodoma, College ya Informatics na Virtual Education. Tuko hapa kwenye maonyesho ya TCU kwa ajili ya kuonyesha baadhi ya projects ambazo wanafunzi wetu wanazifanya ambazo ni nzuri, hasa ambazo zinasaidia katika kutatua matatizo katika jamii zetu. Kwa hiyo tumekuja na project mbalimbali na hizi projects zimefanywa na wanafunzi wetu wa mwaka wa 4, hasa wanaosoma masomo ya engineering na sciences, kwa ajili ya kuonyesha kwamba tunaweza kufanya vitu na vitu hivi vinaweza kusaidia katika kutatua baadhi ya matatizo yanayokuwepo katika jamii zetu. Kwa hiyo mbele yenu hapa ni baadhi ya project ambazo tumeziandaa, na hizi project zimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la project ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya hardware, ndio maana hardware based project kama hizi mnazoziona. Lakini kundi la pili la project ni zile ambazo zimetengenezwa kwenye mfumo wa software. Kwa hiyo kuna software based projects ambazo ni wale waliotengeneza software, wametengeneza mifumo, lakini wametengeneza baadhi ya applications ambazo zinatumika katika kutatua matatizo mbalimbali hasa ya kujifunza na kujifunzia. Na kundi la tatu ni ile la kutengeneza digital content kwa ajili ya kufundishia hasa katika shule za msingi na shule za sekondari, na hasa kwenye mambo ya KKK na masomo yale ambayo ni magumu ya sayansi na engineering. Kwa hiyo ningeweza kuelezea project ya kwanza hasa ya hii ya umeme ambayo inatumika hasa kubana matumizi ya kukupa matumizi ya umeme unaotumia katika nyumba yako. Kama mnavyoona hii, katika nyumba za kawaida tunazoishi za kupanga, kunakuwa na migongano mingi sana hasa kwenye matumizi ya umeme, kwamba unakuta baadhi ya watu wanakuwa na vitu vingi wanatumia, wengine wana heater, wana sabufa, wana umeme, wana friji, vitu vingi vya kutumia kwenye nyumba mtu mmoja. Wakati mtu mwingine, mpangaji mwingine anakuwa na vitu vichache tu, labda ana taa, labda ana television peke yake. Lakini mwisho wa siku unapoambia kuchangia umeme, zile units mnazonunua mnachanga hela sawa, mnachanga, unakuta kila mmoja changa 10,000 10,000 au 20,000 kutegemea na matumizi yale. Lakini sasa tumekuja na mashine hii au mtambo huu kwa ajili ya kusaidia kutofautisha matumizi unayotumia katika nyumba yako. Kwa hiyo wewe kama umenunua umeme wa 10,000, ile 10,000 yako units zinazotoka labda ni 20 au ni 30, zitaingia kwenye waya unaenda kupeleka kwenye vifaa vyako peke yako. Kwa hiyo yule mtumiaji mwingine kama umeme wako umeisha, maana yake utakuwa umezimika, lakini yule mwingine mwenye umeme utakuwa unaenda kutumika. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia, huyu ni mpangaji wa kwanza, huyu ni mpangaji wa pili, kutakuwa na wapangaji wengine watatu wanne kutegemea na watu waliopo. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia hapo, huyu ni mpangaji wa kwanza bado ana umeme wake. Sasa mpangaji wa pili umeme wako umeisha. Kwa hiyo unachotaka kufanya, ananunua zile unit, anaziingiza kwenye luku ya kawaida. Alafu baada ya luku inafuata mtambo wetu huu, ambao huu mtambo zile unit zilizoziingiza unaiambia hii luku ipeleke ule kwenye waya ambazo inaelekea kwenye ule upande wa yule mpangaji wa pili. Kwa hiyo kama tumeweka unit kwa mfano humu na humu naingiza kwenye hizo namba, kwa sababu huyu mpangaji wa pili nimempa namba, ile namba yake nitaingiza huku, lakini pia nitaingiza huyu mpangaji aingize unit ngapi, labda 20 au 30 kwenye ile waya wake, ile line inaingia kwenye vifaa vyake. Kwa hiyo nitamwekea hapa, nita program. Nikishamaliza hapa, maana nimesha program baadhi ya unit, nimeweka unit chache kidogo sana ambazo zitafanya hii taa iwake, lakini akishamaliza kutumia hii taa itazimika kuonyesha kwamba unit za huyu mtu zimeisha, wakati huyu unit yake bado zipo na anaendelea kutumia. Kwa hiyo hapa nimesha program, nimeweka unit 0.001 ambazo zitakaa kama sekunde 3 4 5, wakati huyu mtu bado ana umeme. Baada hapo huu umeme ukiisha, hizi unit nani, umeme taa itazimika kuonyesha kwamba unit zake zimeisha alizoweka, and then huyu ambaye ana umeme bado utaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hapa anabonyeza okay ili uweze kuona. Kwa sasa huyu mtu anapata umeme kwa sababu ameshaweka kwenye line yake peke yake. Lakini baada ya muda fulani taa hii itazimika kwa sababu unit za huyu zitakuwa zimeisha, kutegemea na matumizi anayotumia. Kama ana fridge, ana television, ana labda na sabufa, ana labda na oven, ana vitu vingi anatumia, umeme utazimika, ndio hivyo umezimika. Lakini huyu yule mtu ambaye anatumia taa peke yake, labda ana television, umeme wako utaendelea kukaa kwa muda mrefu sababu anatumia tu kidogo, ndio maana muda wote atakuwa na umeme huo. Hiyo ndio mashine yetu ambayo kwa upande wa pili inabidi niingize kodi namba, ambayo kodi ndio namba 30 inayoniambia nataka kuingiza unit kwa mpangaji namba 2, ambayo hizi ni password tu kwa ajili ya kuingiza kumjua kwamba ni namba 2, lakini hii ni nyumba namba 2 au mpangaji namba 2, kuonyesha kwamba hizi unit tunazoziingiza zinaingia kwenye nyumba namba 2 au mpangaji namba 2. Baada ya hapo namwekea kiasi cha unit. Kwa hiyo hapa nimeweka 0.001 units ambazo zitakaa kwa sekunde chache kama 2 3 kwa ajili ya kuonyesha kwamba umeme wako utakaa hapa kadri anavyoenda kutumia na atakavyotumia vitu vingi kwa wakati mmoja, ile umeme utazimika kwa sababu nimeweka umeme mchache. Kwa hiyo hapa nitabonyeza okay ili taa iwake. Kwa sasa taa inawaka huku nyuma kuonyesha kwamba umeme umo, lakini baada ya sekunde 2 3 4 5 hii taa itazimika kuonyesha kwamba umeme nao sasa umekwisha na units zako umezitumia zimeisha. Lakini wakati huo mpangaji wa pili umesha anaendelea kutumia. Sasa umeme umeshazimika kwa sababu tumewekea umeme wa unit ndogo sana. Kwa hiyo hiki kifaa unakinunua alafu unakifunga kwenye nyumba yako, ile nyumba ya wapangaji wengi kwa mfano, ili kusaidia haya matatizo ya kugombana kwamba wewe umetumia umeme mwingi, huyu mdogo, huyu mwingi mdogo, alafu mnalipa mwisho wa siku mnalipa hela sawa, ndio inasaidia kupunguza hiyo. Tumetengeneza sasa hivi, mpaka sasa hivi bado kwenye majaribio. Kwa hiyo ni kidogo, hatujaki. Kama tungekuwa tunatengeneza kwa ajili ya kuna nini, inabidi kawe kadogo, kifaa ni portable kwa ajili ya kuunganisha ile mita. Lakini bado tumetengeneza kwa ajili ya kuonyesha afu tu maonyesho ili mwisho wa siku tuweze kudeploy kiweze kufanya kazi vizuri zaidi. Ya, kwa hiyo